Leo tulikuwa na mkutano na wenzetu wa kutoka Kenya na tulikuwa tunatarajia wenzetu wa kutoka Uganda waje pia tuzungumze kuhusu matayarisho yetu kuelekea kwenye haya mashindano yanayokuja ya CHAN. Wenzetu wa Uganda hawakuweza kufika kwa sababu za usafiri, lakini hapana shaka tumekubaliana kwamba yale ambayo tumekubaliana hapa tutawaarifu kama yalivyo ili kuomba na wao kibali chao. Lakini tumezungumza mengi mazuri. Tumejaribu kuangalia tumefikia wapi kwa upande wa matayarisho na kuhusu miundombinu tumezungumza na wote tumepiga hatua kama unavyofahamu. Lakini pia mambo mengine sasa ya uongozi wa michezo, kuna logo, ile nembo, kuna nyimbo, na pia tumeangalia vitu vingi, tumezungumzia kuhusu viingilio na tukasisitiza sana kwamba mpira ni watu, mpira sio fedha peke yake, ni watu. Fedha zinakuwa na maana pale tu mnazihitaji ili mfanikishe yayo mashindano. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba tuweke viingilio ambavyo vitatuvutia, vitawaleta watu waje uwanjani. Pamoja na matayarisho yao pia tumeona je, sasa michezo siku hizi kuna wale wanaosimamia michezo lakini pia kuna sponsors. Tufanyeje kuwavuta wenzetu ili waje kutusaidia na kadhalika. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni mkutano wa kawaida na tutaendelea kuifanya. Lakini niseme kusema kweli matayarisho kwa ujumla ni mazuri, mazuri sana. Sasa tunaelekea karibu, tunafika kwenye mashindano, maana ni mwanzoni mwa mwezi wa 8. Sasa utamaduni wa michezo mnajua kama ni mwanzoni mwa mwezi wa 8 basi timu zinakuja hapa tu katikati ya mwezi wa 7. Kwa hiyo wageni wanakuja. Kwa hiyo tumelizingatia hilo na kuona na kukubaliana jinsi gani tuwe tayari wageni wetu wakifika. Kwa hiyo niseme tu, niwatie moyo kwamba tunakwenda vizuri. Na kikubwa sana ombi letu sisi ambao ndio tunajaribu kuona haya mashindano yanafanyika vizuri ni kupata wapenzi na wao waje waone timu zao, wafurahie, maana michezo ni furaha, na tuna hakika kabisa kwamba tutakuwa na mwezi mmoja wa furaha. Watu waje, watu waone vitu, ukiacha mpira, je, huku nje tumewatayarisha namna gani, mahoteli yakoje na kadhalika. Kwa hiyo niseme kwa kweli tunakwenda vizuri na nina hakika wala sina wasiwasi hata kidogo kwamba tutakuwa na mashindano mazuri sana safari hii.